Jua lachomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo, oh, machweo.
What up, my people? This is Witness Kibonge Mwepesi, and you're watching Ochunas General.
Ochunes General, na mimi ni Ochu Shegi the Digital Bushman Tarzan.
Wajama leo nimeipata nakwambia. Leo una zawadi yako pale kwa Mangi. Kunywa unachotaka afu utalipa mwenyewe. Unaona? Siku ya leo kwenye Ochunas General we are talking about mavazi. Unaona? Kwa nini tunavaa mavazi? Ama mavazi yana umuhimu gani kwa sasa na hapo awali ilikuwaje?
Hili nalo ni swali la kujiuliza.
Of course, unajua ngoja nikwambie.
Sasa si ni kitu kinaeleweka tu, ni kwamba ni akili ya kawaida tu kwa binadamu, tunavaa kujistiri, tunavaa yeah, kikubwa ni kujistiri, lakini pia mambo ya fashion yalikuja yakaingilia katikati.
Okay, hapa nataka niongelee
Vipi mwenzapo, nimewaka au
hiyo mawani yako hayana kitu gani?
ndio hivyo nyinyi? Yani wanawake bwana wakisha kuzoea.
Hayana nini? Mawani yako yenyewe hayo hayana hata
Wewe endelea hivyo hivyo kuniona kakobe. Kuna mtoto huko anawish,
ukingilifu wa mionzi ya jua unaanza kujishaua nayo mawani.
kuna binti wa watu huko anawish,
Anaoishi vitu gani?
basi unanifuja fuja.
Subutu yako angekujua hata asingewishi chochote.
Twende kazi. Aya da, watu wakisha kuchoka.
Unaona? Sasa tunavumilia mengi. Naweza nikakuachia wiki hiyo moja.
Basi bora mimi atatoboa wiki, wewe nikimwachia mtu si anarudishia baada ya lisaa.
Yeah, so now ninaongelea, let's say tunaongelea na mababu kwanza kabisa, yani where it came from. Achana ndo mavazi, si ndo mavazi ya mababu na mababu na mabibi, umeelewa?
Tumetoka kwenye mavazi hadi kwa mababu. Ehe, aha, twende sawa.
Yani our ancestors ile Kitanzania, wahenga, like the kwa kitambo hiyo ni kwamba ilikuwa ni simple kwamba mavazi ni kwa ajili ya kujikinga na madhara mbalimbali,
Wahenga wetu kujistiri pia.
kujikinga, sawa basi, na kujistiri ikiwemo toka kwenye jua, mvua, baridi, vumbi, upepo mkali na hiyo masuala
Ala, ndo maana ukazungumzia kujikinga. Okay.
umeona, ndio maana nikazungumzia hiyo. Sasa basi from there mavazi yamekuja kuwa fashion, show off, una show off maumbile au style au inaweza ikawa ni identity au status fulani. Kwa mfano status nikimaanisha kwamba mtu anaweza akavaa kwambia, leo bwana anaonekana kama mtu mwenye hela hivi, kama mheshimiwa hivi, unaona eh?
Kama mheshimiwa.
Vile vile pia unaweza kukuta mkatembea sasa, bwana huyu lazima atakuwa mlokole. Au unatembea sasa yule bwana lazima atakuwa msabato, umeelewa? Au anatembea sasa yule atakuwa ni hip hop artist yule, umeona?
Yeah.
Yule atakuwa rockstar, yule atakuwa mbunge. Yote hii ni nini? Ni mavazi.
Na kuna mtu anavaa kama mtuhumiwa. Yaani ukimuona unajua ikipotea simu tu wa kwanza kumshuku ni yeye.
Unaona? Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ana dress as a suspect, umeelewa?
Yeah.
Vile vile pia hapo awali japo sisi inasemekana it's a myth. Sasa myth sijui ni nini?
Hapo.
Habari za hadithi za kusadikika sijui. Myth, kwenye myth inasema hivi, hapo awali sisi tulikuwa hatuvai kabisa. Isipokuwa kadri muda ulivyokuwa unaenda na genetics zina
Sisi wakina nani sema Waafrika au
binadamu, wanasema binadamu kabisa kiujumla, unaona?
okay.
Kadri muda ulivyozidi kwenda ni kwamba na genetics zilikuwa zinakwenda,
Aliyekuja na hii mambo ya kuvaa nani huyu mpuuzi kajui tuletea gharama zote hizi.
umeona eh? Kwa hiyo unajua shida ilikuja nafikiri kwenye masuala ya kula hayo ndio tukawa tunabadilisha genetics na nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta sisi tulikuwa tuna manyoya ya mwili mzima kama hizo ndevu zako. Lakini baada ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda.
Mmeanza stori zenu sasa. Hapo ndo mimi mnaponitibuaga. Kwa sababu naona wanyama kama nani, nyani ni anaendelea kuwa nyani vile vile. Binadamu tunazaliwa bado ni binadamu, hakuna hiyo transition hapa, sijui alikuwa nyani akaja akawa hivi.
Yeah, so mi naongelea tu vile vitu ambavyo wanadai kwamba mavazi yalikuja kuwa baadaye nini. Kwa hiyo baadaye ndio ile watu wakaondokana na hiyo kupotea kabisa. Baadaye ukaja kwamba mtu ana garden love, unaona bwana? Ile kwamba garden love, mimi nani aliletaga ule msemo?
Eti mtu akiwa na manywele kifuani, hicho inakuwa ni garden love.
Utaki.
Acheni.
Eh?
Nini acheni?
Sasa kwa nini jina la Garden Love mnalikataa lakini unakubali ndevu, sijui umekubali?
Unaona? Lakini hayo wanayachukia, na ndio maana sasa hivi unakuta wanafanya waxing.
Nani anachukia bwana? Kuna wenzio wanayapenda bwana.
We wanachukia watu wanafanya waxing kama Korea. Korea sio wanafanya wanaume surgery, wanafanya
Sawa kufanya waxing. Ngoja nikwambie kitu Witness.
ile yote sikuondoa manyoya.
Sio wanaume wote wanapenda ndevu. Ila kuna mwanaume anawish kuwa na ndevu.
Of course.
Sasa ndio hiyo ukiniambia watu wanayachukia, wapo wanaotaka kuwa nazo.
Wengi wanachukia. Mimi najua wanachukia wengi.
Unajua kuna wanawake wanapenda mwanaume mwenye ndevu.
Sasa hao ni wao. Mimi ninachokiongelea ni hivi, ni kwamba watu
Alafu kuna wewe usiyetaka ndevu. Unanivizia hadi usiku uninyoe. Jamani.
wanafanya plastic surgery ili kwa ajili ya kunani.
I know, but wapo wanaofanya hizo surgery za kupandikiza ndevu pia.
Mimi siongelee mambo ya kupandikiza, mimi naongelea masuala ya ndevu zinazoondoka na kunyonyoka. Umeona? Kwa hiyo watu wanafanya plastic surgeries kwa ajili ya kuondoa nini? Ndevu. Unaondoa, inaitwa permanent hair removal. Kwa hiyo una remove.
Turudi basi kwenye Garden Love.
Na pia hata garden love la nini tena? Garden love wenyewe watu wanafanya waxing, hataki kuonekana na manyoya manyoya. Umeona sasa hivyo vitu. Haya. Then from there hata Korea nafikiri wanaume wake wengi sijai kuonaga wa Korea utamaduni wao.
Korea ni utamaduni. Yani mwanaume kuwa mtanashati, kuwa yani una katika muonekano fulani hivi unahitaji kuwa smooth kadiri uwezavyo.
Wale nao.
Yani wao hawahesabu katika yani ndevu kwamba ni moja ya
Ama sivyo upati magoma kama ni ya sifa ya wanaume.
yes, hawaamini hivyo.
Shagala bagala bla. Unaona? Mavazi yalienda sasa kubadilika kulingana na kipindi na eneo, kwa sababu wale si baadaye ikawa kwamba wanaweza kakaa hapa wakala we kama ni mifugo au ni nini, wanabidi wabadilike waende sehemu nyingine, sijui unanielewa?
Si watu walikuwa wajengi nyumba za
Kwa hiyo walikuwa wakimove kwa mpaka wakafika sehemu ambazo zenye baridi, na hapo sasa wakaanza kubadilisha, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanavaa tu vile vibwaya. Umeelewa? Au kwenye sehemu ya joto wanavaa vibwaya. Sehemu ya baridi ikifika ndo wanakuwa wanajifunika mangozi.
jifunika mangozi yale.
Umeona? Kama sisi wa Afrika tulikuwa tuna magome ya miti, wakati mwingine kuna majani tunajifunika nayo.
Ngozi sana sana.
Kuna ukiri ule ambao wa kusuka ule wa kufuma wanawake.
Yes.
Wanawake wengi tulikuwa tunafunika tu maeneo ya kalenda za mwaka. Unaona? And then kuna ile unafunga, kuna ile unafunga, kuna kupita kama kikamba ambazo siku hizi wamemodernize, zinaitwa nguo za ndani zinaitwa thong. Umeelewa?
Safi kabisa ile.
Ambazo ni kina mkanda tu kimoja. Lakini hizi walivaa toka kitambo. Kwa hiyo design kama vile vyombo nani vile makalio yalikuwa yako nje tu kabisa na hamna shida.
Hata vibwaya si ndo vimeleta vimini?
Yaani wazee hawana tatizo, ila vijana sasa hivi sasa ni balaa.
Mi ndo maana najiona ni mtu wa zamani kabisa.
Na nakumbuka sio wa zamani, unajua hii tunasema zamani, lakini kuna watu wanavaa huko nafikiri was it Longido?
Of course, of course.
I think Longido they are still doing it.
Ukienda ndani ndani huko kwenye mikoa mingi tu bado kuna watu wanaishi kwa asili zao zile zile.
Unakuta watu asili zetu, maana tunazitamani kweli, unaona.
Twende katika
And then sasa tukaanza baadaye kupata nguo laini sasa. Ndio kaja wanaume tena wenye status fulani kama machifu, unakuta ndo kafunga rubega hivi.
hizi zililetwa sasa hizi.
Umeelewa? Huku wanawake yes, yeah.
Baada ya kuingia wazungu Waarabu hawa ndo walituletea vitambaa hawa.
Kwa hiyo kama uko na ukoo wa machifu, kwa mfano kama juzi kati nimeona kwenye movie ya alikuwepo Thor, alivaa vazi moja hivi, nikamwambia bwana bonge moja la designer. Hakuna. Mimi nimeletewa picha ya babu yangu, ni nyanya tuseme, babu mzaa bibi, nyanya kavaa pigo lile lile. Nikaona huu mbona upuuzi sasa, unakuja kutugeuzia tena saa hizi unaonekana wao ndo wamebuni, kumbe umeona.
Sasa kwani kuna kitu kipya, maboresho tu.
Kwa hiyo babu yangu mzee nani Chief Mwajenje alikuwa anaitwa. Usinitanie. Lazima apate shout out to Chief Mwajenje, you know what I'm saying? Mbeya moja nini?
Haya.
Sasa now kuna swala linakuja, nataka ni tuzungumzie. Unakumbuka scenario ya Ghana ya yule muuza matunda? Kwa sababu mimi nataka nizungumzie namna gani.
Yeah. Bwana. Tukiwa Ghana nilimuona mdada anauza matunda, wale wa barabarani wale wa kubeba na sinia sijui beseni. Kala kimini, yani kile kinguo kifupi na kakitopu tu hivi, alafu Ni kama kitu kilinishtua kwa sababu pisi moja ya kwenda imepiga vazi lake. Baadaye tukiwa tunaendelea na safari nikaja nikagundua wadada wengi wamevaa mavazi ya staili hizo, na kwa sababu ni joto kali, alafu wao kwao ni kawaida.
Kuna freedom of dress code. Bana ananibonyeza check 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 bwana hii. Ha.
Yani kajikuta nimeshare na mke wangu kwamba hebu cheki bebe ile
Yaani huyu muuza matunda anavaa hivi. Alafu design kama ile muuza matunda, alafu anashangaa kwamba muuza matunda vipi yani, alafu anavaa hivi. Damu nzuri kwa kweli.
pisi ya kwenda, umeiona ile.
Unaona bwana? Kwa hiyo sasa huku Tanzania inatushinda nini wakati sisi na sisi tulikuwa tukivaa hivyo? Sijui umenielewa? Yaani watu wanakuwa wana tuseme mimi naweza nikasema kama watu kama wanawaza ngono sana, kwa sababu mimi nimejivalia tu kanguo kangu mwenyewe, nimetoka zangu nyumbani, ni joto na ni kipindi cha joto, nimevaa zangu mwenyewe, najisikia niko huru, lakini atatokea mtu akunizomea, atatokea mtu akuniita majina, atatokea mtu akuni
Kuna kitu mimi kinanishangaza leo. Mimi naamini mavazi kama suti sijui ni mavazi tuliletewa.
Tulikuwa simple explanation, tulikuwa brainwashed.
Sawa. Yani sawa, tumeletewa hayo mavazi, lakini leo hii mtoto wa kiume utokee huna suti au pahala tu umeenda watu wamekula suti suti zao pale, ukaenda umevaa tu kawaida, unaonekana kama hujitambui hivi.
Mama we.
Sasa ninachojiuliza, hivi sisi ndio kwamba hatuna vyetu au ni kila kitu tumeshikiwa? Yaani mavazi, ili uonekane mtanashati unatakiwa uvae mavazi yao yale waliotuletea wao.
Sasa kinachokuja tena hapa, ninachokwenda kukisikitikia. Zamani ilikuwa kwamba mwanamke avaeje whatever, amejikava, It was a mentality. Mimi nafikiri ni mentality hiyo inayokuja kuwa brainwashed. Mentality ya kwamba this is a woman, either this is my mom and this is my sister and this is my wife and that is someone else's wife. Umeelewa? Imekuwa respected that way. Umeona? Kwa anavaa kinguo kifupi na anaheshimika. Sasa hivi unaweza ukavaa hata fully, umevaa uko fully dressed, lakini bado ukafanya nini? Ukatokea kuwa uheshimiki. Tumeletewa hiyo notion ya kwamba kuna maeneo ambayo anatakiwa aone mumeo peke yake. Umeelewa? Yani iko hivyo kwamba bwana hii nguo bwana unatakiwa uvae ndani kwa mumeo. Okay.
Okay, mimi kuna hii kitu inanichanganyaga. Hii kitu sijawahi kuiuliza pahala nikalipewa jibu la kuniridhisha. Nasema mchukue mdada, mvalishe kibwaya vizuri tu, afu juu afunge ile kanga yake inayozuia tu matiti hapa, afu sehemu nyingine yote ya mwili ikawa wazi. Kavaa kibwaya ambacho kinaishia juu kabisa hapa ya mapaja yake. Alafu mchukue mdada mwingine kavaa kitop au sidiria kama yule alofunga kanga hapa, alafu chini amekula kimini chenye saizi ile ile ya kile kibwaya. Wasimamishe pale mbele. Mmoja ataambiwa amevaa uchi, mmoja ataambiwa kavaa kiutamaduni.
Lakini
Sasa swali langu ninalokuja niulize, tatizo ni aina ya material iliyotumika au ni eneo la viungo linaloonekana? Kwa sababu naona eneo linaloonekana ni lile lile.
ni lile lile. Sasa
Tofauti hii ni sidiria, ile ni kipande cha kanga kajifunga. Tofauti hichi ni kimini, kile ni kibwaya.
swala ni kwamba ndio hiyo sasa, kuna hiyo project ambayo ipo inasema teach your men to behave. Umeelewa? Shida ni kwamba mi naona kama wanaume wetu wana misbehave sana, especially when it comes kwenye mavazi. Wanakuwa very disrespectful. Na pia tunajua wazungu wametuletea sisi mavazi haya mbalimbali, Waarabu sio vitu gani, lakini wazungu wenyewe anaweza akavaa nguo fupi, lakini mbona wanaheshimiana tu bado. Sisi inakuwaje? Kwa hiyo sisi ndo tuna mihemko mikali sana, au sisi ndo tuna yani it's kind of disrespectful, alafu inatukwaza sana dada zenu kwa kweli. Tunawashangaa yani wao wana matatizo gani, umeona? Lakini pia ikija kusema kwamba wewe kavaa nguo fupi anatutamanisha, je, wewe unafikiri kwamba anapovaa mtu nguo fupi opinion yako ndo uhuni?
Yaani mimi mpaka mtakapokuja kunielewesha tofauti ya nini kinatokea kati ya kibwaya na kimini. Leo nikishoot video kama mwanamuziki, kwenye video yangu nikaweka nimeshafanya hivyo.
Yeah.
Sawa. Kwenye video nikiweka watu wenye vibwaya, mapaja yako nje, sehemu ya tumbo iko wazi, mgongoni na nini.
Haina shida.
Nikachukua mwingine akavaa kakimini, akafunga, akaweka na sidiria. Video moja itaambiwa haina maadili.
Moja
Nyingine itaambiwa nimechanganya na traditional.
traditional. Sasa kingine hapo, hiyo umekuja kwenye music videos, nimekuja pia unakuta pia hata jamii ina attack.
Kuna nikukatishe. Kariakoo kuna siku niliwahi kuona mdada akipata shambulio la kudhalilishwa ya kwamba inasemekana hajavaa nguo ya ndani. Unajua kuna wanaume pia hawavai nguo za ndani, ila kavaa suruali yake na hamna mtu mwenye time naye.
Wapo.
Ila kwa kuwa yule mdada mtu mmoja akahisi yule hajavaa nguo ya ndani,
Tatizo.
akaenda kumfanyia hizo kelele na watu wakamfuata, shambulio, wengine wanamvuta hivi.
Hiyo inaitwa sexual harassment.
Ehe. Sasa wewe umejuaje hajavaa nguo ya ndani yule?
Hapo sasa
Au umekaa uka concentrate?
kaenda kumdhalilisha.
Yani unajua kuna vitu vingine mpaka mimi nasema umekosa kazi. Yani umekaa sawa, maungo yenu yako tofauti na yetu.
Ni kukosa kazi na nidhamu. Yaani hiyo ndo naweza nikasema zaidi. Kukosa kazi.
Unajua kuna jicho uwezi ukamwangalia nduguyo, mama yako, dada yako, shangazi yako.
Ndio.
Hata hapo nyumbani kuna muda ndugu zako wa kike hawavagi hizo nguo za ndani, ila huo muda wa kumtazama hivyo huna wewe, kuna heshima unaiweka.
Huna, ila kwa sababu ni kwa nini usiweke heshima kwa wanawake wote? Hilo ndo ambalo lilopo.
Okay.
Alafu
All in all, mi ningependa watu wajue tu tuko kwenye dunia yenye mihemko. Wanakuambia tu wengi wape. Huwezi tunaomba watu wabadilike, lakini ili kutopata hizi kero za kudhalilishwa hovyo hovyo, ni vyema pia tukaangalia unaelekea wapi, uvaeje, kuepuka tu kama vinaepukika, epuka tu. Ila tukiendelea, no, usiseme kesho likamtokea mtoto wa watu kavuliwa nguo Kariakoo. Unategemea kwamba haya wale vijana waliofanya vile kuna aliyekamatwa hata mmoja?
No, the thing is
Ule si ni udhalilishaji walifanya?
ni udhalilishaji. Kwa hiyo the thing is kwamba tuendelee kusababisha watu wawaze kuwa uncomfortable na uncomfortability, au ziwekwe sheria ziwe zinasimamia haki za hawa wanawake.
Hawakamatwi. Unafikiri hazipo?
Kwa sababu swali ni kwamba kama zipo basi hazifanyi kazi. Kwa sababu ni hivi.
Witness. Kuchoma moto mwizi au kuua mwizi, sheria inasemaje?
Inasema usichukue sheria mkononi.
Wameacha kuua wezi.
Swala linakuja haliendani na hili la mavazi. Swala linakuja hili la mavazi.
Sheria zipo, witness.
Hili la mavazi ni udhalilishaji.
Body shaming, sex nini, sexual harassment, sijui vitu gani, vyote vipo sheria zake, lakini bado watu wanadhalilishwa, bado watu wanaendekeza mihemko.
Basi yamaanisha ya kwamba basi inamaanisha kwamba sisi Tanzania tunahitaji hizi sheria ziwe zinafanya kazi zaidi, kwa sababu ni kwamba leo hii mtu anaweza akavaa nguo yake ndefu lakini bado akadhalilishwa.
Yes.
Sasa unataka kuniambia kwamba nivae nguo ndefu inasaidia nini?
Mwingine anadhalilishwa kwa sababu ya aina ya mwili wake tu,
Nakumbuka kuna dada mmoja Mwenge pale kavaa nguo yake ni ndefu vizuri na nini, na wakamdhalilisha, wanampigia makelele, wanamzomea, wanafanya nini.
kisa na body.
La msingi tu ili kukomesha hii ni sheria zetu ziweze kuendelea kufanya yani zifanye kazi, zifunction kama hazifunction, kwa sababu hii inasababisha watoto wa kike wasiishi kwa amani, kwa sababu inakuwa kama visingizio. Wengine wanachaniwa kabisa na nguo, umeona, which is not fair and it's not good.
Yeah.
Sasa kingine, wa Tanzania mi wananishangazaga. Juzi nimeona, I think it was Faima or something, wanamwambia unavaa nguo fupi, unavaa sijui nini nini nini. Sasa jamani, mtu kavaa yuko na mtu wake, wewe unakuja kusema nguo fupi sijui mke wa mtu, mume wake anapenda.
Sijui unanielewa? Mume wake anapenda. Kwa hiyo kama mume wake anapenda na wao hawana swala la nini, wana freedom of dress code. Kwa nini wewe uingilie? Yaani Watanzania tunakuwa hatuna mipaka. Mipaka inakuwa haipo. Mwingine amefanya juzi tena photoshoot, anaambia we mtu mzima, mtu mzima kwani ndo nguo zimekatazwa kuvaliwa na mtu mzima? Mtu anavaa anapojisikia, anavyoona kwamba hivi najisikia raha na celebrate birthday yangu, ana celebrate mwenyewe na vitu kama hivyo.
Mimi ninachokijua huku kwenye mitandao, sijui Instagram, sijui TikTok, umo tuna wakwe, yani kuna majaji umo, yani kila mtu anajua, kila mtu yeye ni babako, ni mama, kila mtu yeye ni ana heshima kukuzidi, mafundisho ni hayaishi.
Balaa tupu. Sasa
Lakini mimi hainiumizi kichwa.
wakati tunaenda ukingoni sasa, ni kwamba kwenye masuala haya haya ya mavazi, tuseme baada ya muda, wakati sasa ndo watu wanahamahama na nini, ikaja sasa kwamba watu wakawa wanashindana kuwinda. Sijui umenielewa, kwamba wewe umewinda na kumuua mnyama mkali zaidi. Kwa hiyo umevaa ngozi ya mnyama mkali zaidi, umevaa ngozi ya simba, umevaa ngozi ya nani.
Ya simba.
Kwa hiyo ikawa kwa maana hivyo, wewe una ngozi, utaniambia nini?
Wewe una ngozi yako ya swala, utaniambia nini?
Au umewinda fisi, umeona? Kwa hiyo watu wanaangalia okay fine. Kwa hiyo hapa ni kwamba tunaangalia muwindaji kabambe. Kwa hiyo ikawa wewe ngozi unaovaa au aina nguo unavaa ndio inakuonesha kwamba umahiri wako wa uwindaji.
Yes.
Umeelewa? Alafu vile vile ngozi ilikuwa inaweza kusababisha uende ukachumbie sehemu.
Of course, sasa sinaonekana mimi nimekuja na ngozi ya chui, wewe unakuja na ngozi yako ya mbuzi. Ha?
Umeona?
Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo design kama kuchumbia kukawa pia hata kwa kupitia ngozi. Vile vile wakati mwingine ilikuwa mwamba anaweza akawa na ngozi, unaweza ukatambua kama hawa ni couple ama wanandoa. Kwa namna, kwa aina ya ngozi ambao wanavaa ni ngozi ya kushabihiana. Umeelewa?
Leo mna mechi vitenge.
Mna mechi vitenge. Vitenge ambavyo mmenunua vimetengenezwa kwenye nani? Watu wana mechi ngozi. Ngozi la simba, mwana dubu.
Nitakutandika na ngozi ya kicheche.
Mtu anasema bwana mimi ngozi ya kweli, mimi ngozi ya kicheche. Nilikuwa sijakusikia vizuri.
So nataka nikaue simba.
Hauwezi kuwa serious. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ikawa inasema bwana huyu ni mwindaji mahiri, na ilikuwa inaangalia kwamba professionalism ya uwindaji. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa. Umeona? Now tunakwenda kwenye kitu kingine ambacho baada ya hapo sasa ndo zikaja ya mambo yako ya suti sijui nini sijui nini. Kwa hapa ndo tukazaa zetu hawa fashionista, madesigner, ma stylist na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama huyu ambaye ni stylist, yeye sio hatengenezi na sio lazima atengeneze wala abuni mavazi. Kwa hiyo anaweza akatumia brand ya nguo ya mtu mwingine. Kwa mfano anaweza akachukua top ya Dija Mwanamboka akakuvalisha, kipenzi cha Mustafa Sanali, umeelewa, miwani ya Martin Kadinda, viatu Ariel Mtura, hata Noeli, unaona, soksi za Grey na koti ya Zila.
Kiatu cha Noel.
Umeelewa? Huyo ndo stylist. Na yeye mwenyewe akajitokea kujipatia kazi kwa kupitia hayo mavazi. Umeona? Ili mradi tu mtu ahakikishe kwamba umetoka super. Kwa hiyo kwa mfano pia kuna sehemu ambayo nataka niizungumzie kabla tujamaliza kipindi. Nahisi asilimia kubwa ya footballers Tanzania wanahitaji ma stylist. Kwa kweli, kwa sababu acheza mpira, yani akiwa anacheza mpira nini unaona bwana yeye mwamba noma, vyenga vingi nini, mama we.
Sana sana. Akivaa sasa. Sema siku hizi naona wengi wanajitahidi.
Wanajitahidi lakini mimi naona wanajitahidi.
Nadhani kwa sababu vilabu sasa hivi vinafanya kazi na madesigner, ila mchezaji mmoja mmoja.
We umeona, umeona kwenye tuzo jamani, mtu anavaa suti kama
Sasa si ndio maana unajua baada ya yale matukio yale ndio maana vilabu vikubwa vikubwa vingi wameanza kufanya kazi na madesigner. Mfano naona Simba, Yanga hao wana madesigner wanatengeneza suti za timu zile.
Yani basically zile ni za timu.
Ila sasa mmoja mmoja.
Naongelea kuwa na stylist, yani mcheza mpira mwenyewe.
Kuna wachezaji kwenye tuzo anakuja na koti unaliona hili ni la urithi kabisa.
Sio. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi wachezaji mpira bwana, mimi nawapenda sana na wakubali sana, lakini tunatakiwa na sekta hii pia tuwe na mastylist. Unaweza kuwa na stylist wako mtaani pale, kama huna stylist sema wapo wengi, nitakuunganisha nao.
Afu saizi wamejaa wengi.
Wako wengi wana vipaji na anaweza akakudesign vizuri tu na ukaendelea kuishi vizuri, mkagawana kidogo zile nani hela za mama, ukamgaia kidogo, umeona eh?
Yeah.
So pia sasa hivi hata kwenye music, no sio sasa, sema kwenye music si ndio tuna kasheshe, ni vita kuvaa vita, sijui kumuziki kutengeneza vita. Kwa hiyo kwenye entertainment industry unatakiwa uwe full package. Watu wanaangalia
Kama Barnaba juzi kati kuna Suti moja akaipiga.
Ukaona sasa
Designer wake siku hizi naye kampata.
Basi ndo hivyo, utu uzima nao unachangia. Dread zile na zile zimemsababishia abadilike sana. So now, guys, this is Witness Kibonge Mwepesi and this was Ochuness General. Tulikuwa tunazungumzia mavazi kiujumla, sehemu mbalimbali tumegusa na hizi biashara za watu, lakini pia unaweza ukanicheki Instagram kwenye witness.kibongemwepesi ama kwenye mitandao yangu yote mingine ya kusikilizia mziki, kuangalia, kufanya nini kama Witness Kibonge Mwepesi.
Naitwa Ochu Shegi, Digital Bushman. Kwenye mitandao yote napatikana kama Ochu Shegi. Hakuna kingine. Platform zote za kuuzia nyimbo, platform zote unazozijua wewe, search Ochu Shegi alafu tafuta wimbo unaoupenda.
And this is Ochuness General.
General.